Wapenzi, msiamini kila roho, bali jizaribuni hizi roho kwamba zimetoka na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hii mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyo mkiri Yesu haitokane na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo, ambaye mmesikia kwamba aja na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mumewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjua Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hii twamjua roho wa kweli na roho wa upotevu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka nigusie, niliwaambia ya kwamba benye biko binasinzilisha watu maisha yenye biko nasinzilisha watu mwaima siku benye biko la base ni batumishi ya Mungu. Inabidi kanisa tujue watumishi wa kweli na kanisa tujue watumishi wa uongo. Kuna watumishi wa kweli, kuna wapastere wa kweli na kuna wapastere wa uongo. Wale wa uongo wanasinzilisha watu ndani ya kanisa. Watu hawajue leo kutofautisha. Unajua leo watu wamesema ya kwamba mimi sitaendaka tena kukanisa. Juu hatuone wale wapastere kama ni wa kweli wala ni wabongo. Haleluya.
Amen.
Unajua na Wakristo wamekosa macho ya kiroho. Wamekosa kutambua huyu ni wa kweli wala ni wa uongo. Wamekosa kutofautisha ni kwa sababu hawasome neno la Mungu. Neno la ndugu yangu, ukijua kusoma neno la Mungu litakupatia mwangaza ya kukuonyesha njia ya kweli ya kutembelea ndani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukijua kusoma neno la Mungu, ukitia neno la Mungu kila siku katika maisha yako, itakuongoza. Biblia jinsi tunamaliza kusoma hapa, anasema ndugu yangu, nataka niwaambie hivi, dunia imejaa na manabii wa kweli na watumishi wa kweli, na dunia imejaa vile na manabii wa uongo.
Amen. Amen.
Katika Yohana wanatuambia kwamba hata mnyama amekuja kutawala dunia. Antikristo, mpinga Kristo. Iko deja na iko anevre. Iko deja na iko natumika. Ako natosha watu ndani ya kanisa. Ako natosha watu kuzubaa, kuacha mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma Biblia zetu. Ninataka nikwambie kwanza, jua ya kwamba hawa watumishi wa kweli, hawa watumishi wa uongo wako na njia mbili kwenye wanatokeaka. Haleluya. Kuna njia mbili kwenye wanatokea. Katika mafundisho nilipoona ya kwamba wa kwanza wanatokea kwa shetani. Yaani shetani alishakaona ya kwamba misio yake akireisi ni ndani ya kanisa.
Oh.
Anatuma wajumbe wake ndani ya kanisa Wanajifanya kuwa wapasteri, wanajifanya kuwa watumishi, wanajifanya kuwa wanabii, wanajifanya kuwa waevangeliste, wanajifanya kuwa watu wenye kumbe wanavaa kondoo na ni mbwa mwitu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi ndani ya Mathayo sura 13 24 25. Nani atatusomea? Asante, tusomee.
Matthieu 13:24
Yeah, Matthieu 13 24 à 25.
inasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baada majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? 28 akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mukakusanya magugu na kuziongoa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita matita.
Acha ku 25.
Ku 25? Nishatabuka 25 zamani.
Achia pale.
Okay, ku 30.
Achia pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi napenda hapa ku 24 à 25. Acha nisome mbio mbio. Ku 24 hapa. 24 nasema hivi. Nasema hivi ku 24. Jitahidini kuingia katika
No.
Eh?
Hapana. 24 inasema hivi. Akawatokea
Oh, ndio.
Endelea basi baba.
Endelea, no, endelea mama.
Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala,
Walipolala,
akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano.
Achia hapo. Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu mwenyewe aliendaka panda shamba yake. Alipopanda ile shamba, baadaye adui naye akakia panda mwele shamba mimea yengine, miba. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba ule mwenye alipandaka wakati watu ule mwenye shamba wakati nye alikuwa ndani ya usingizi, shetani akafanya nini? Akaingia.
Ni kusema mara mingi vita tunavipataka wakati tumesinzia kiroho. Wakati umesinzia kiroho ndio shetani anaingia. Wakati kanisa limesinzia ndio shetani anapanda ndani ya kanisa, anapanda uchawi, anapanda ulevi, anapanda usharati, anapanda kutengana wakati watu wamesinzia kiroho.
Mm.
Unaona kwenye adui anatoka. C'est-à-dire mission ya shetani wakati alionaka gisi kanisa limesinzia. Leo mimi nasemaka si wenyewe tulikuwa tunasema ya kwamba tuko watumishi wa réveil. Nataka nikuambie ile réveil tumeilalisha. Hakuna tena réveil. Watu wamelala. Tukiomba hapa hatuko tofauti na gisi benye wanaomba Mkatoliki. Bakisema banduku tusimame tuombe, utaona mtu anaikala, unajiuliza iko Mkatoliki? Juu Mkatoliki bandugu yangu, unaweza ikala pale ukipenda unamaliza ibada inaisha, utafatu unajirudia kukunyumba, hakuna kinyi kinabadilika maisha yako.
Mm.
Nataka nikuambie ndugu, unapoingia kanisa, unapoingia muibada ya dimashi, ujisikie upako kugusa maisha yako.
Amen.
Ujisikie kutoka umebadilika.
Amen.
Ujisikie useme leo niliomba.
Mhm.
Leo niliomba. Leo niliimba. Juu uamsho kwa wapi? Tunasema ya kwamba tumeacha. Juu ukiona Eglise Protestante ilitoka ndani ya kanisa la Katoliki kwa sababu ya kulala. Si walitoka wasema no, bwana tunatoka juu tunaona nyie hamuombaki. Tunaona nyie hamufungaki. Sasa tofauti kwa wapi? Tofauti kwa wapi bandugu yangu entre leo Katoliki na sie wenye tuko tunajiita Wakristo wa kiroho? Hakuna réveil yenye tuko tunaleta, tunalala. Na tunasaidia watu kulala, na tunasaidia Wakristo kulala. Mungu aturehemu.
Mm.
Mungu atusamehe.
Mm.
Mungu asamehe watumishi wa Mungu. Mungu asamehe wapastere wa Mungu. Mungu asamehe wabishope ambao wamelalisha Wakristo. Mpaka Wakristo wanasema hatujali, hatujali, hatuone tofauti ya kwenda mkanisa. Ningelibakia kunyumba ninaweza kutia nyimbo ya Alemoloto, mimi namwabudu Mungu wangu kwa sababu hakuna tofauti.
Oh.
Ndugu yangu, ukiingia kanisa unapaswa usikie tofauti.
Amen.
Jisikie furaha.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ujisikie furaha.
Mm.
Hawa ni watumishi wa uongo wenye shetani ametuma ndani ya makanisa. Haleluya.
Amen.
Ametuma wapastere wa uongo wamuvute, wavute watu kuwabeba ndani ya mapenzi ya shetani. Hebu wandugu, tufungue macho. Wakristo tufungue macho. Si tuko Bulaya kwenye tuko, watu wamechanganyikiwa. Haleluya.
Mm.
Sasa nilikuwa nasoma Biblia yangu ndugu yangu. Niko nasoma maagano zenye Yesu aliachia kwa kanisa. Niko nasoma ile ma 5 ordonnances. Alléluia. Ma 5 ordonnances de l'église. Ma 5 ordonnances de l'église, ma ile agano za kanisa. Maagano za kanisa muko ile yenye wanasemaka wakati mtu anaokoka anafanya nini? Anabatiziwa. Nani mwenye anabatizaka? Si ule mwenye alimhubiri. Haleluya.
Amen.
Ule mwenye alimhubiri si ndio mwana mbatizaka?
Ndio.
Eske wakati unaokokaka ni pastor mwingine ndio anaenda kukufanya nini? Kukubatiza.
Hapana.
Sasa kanisa mmechanganyikiwa.
Mm.
Winnipeg mmechanganyikiwa.
Mm. Mm.
Sasa tuko hapa, tuko tunaomba, tuko tunafaa kazi ya Mungu, tunahubiri. Njoo mimi nabatiza
Dieu merci.
nani Esperance. Si mimi nakubatiza. Si unasikia neno unabatiziwa. Mesa inafika mariage yako, Unapenda pastere mwingine ende barikiwe. Njoo Mungu mnapata malaana kule.
Mm.
Mimi nasema juu pastere wengine ni bamwizi wa kiroho.
Mm.
Ninaidénoncer ni bamwizi wa kiroho.
Amen.
Mimi siogopake mtu.
Mm. Mm.
Biko banaiba.
Mm.
Bataingia mumoto ya shetani, watapigwa fimbo.
Mm.
Nani mwenye anakuambia tu kwa free? Nani mwenye anakuambia sio unabarikiwa, unapata baraka zako, pastere mwingine njoo ende kuombea. Sasa unagonjwa, unataka pastere mwenye hakushughulikiage kiroho, njoo nje kukufanyia kutilia mikono.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Si tuko nawaambia furaha. Sasa mnafanya mariage mko mnaenda sasa kwa wale wa pastere wenu. Sasa mnafanya mafete zenu mko mnaenda kule. Juzie unajua hapa kuko watu wametoka, watu wamesinzia kiroho. Bakristo biko na confusion juu ya si batumishi.
Ndio.
Si batumishi tumelalisha Wakristo.
Mm.
Tumeingiza watu mu confusion. Mungu atusamehe sana.
Mm.
Mungu atutie nguvu.
Mm.
Sasa tunataka tugusie kanisa, tunapasha tujue tunaenda wapi, tunatoka wapi.
Mm.
Tunapasha tujue tabia. Juu na mie hapa hii mafundisho iko inanigusa.
Mm.
Nijue kama niko pastere wa kweli wala niko pastere wa bongo.
Mm.
Mimi sitajijije, ni wewe ndio utanijije.
Mm.
Kibaya ya hapa mji yetu batu wanasemeana kabongo.
Mm.
Siku wengine mavinyo vya watu vitageuka huko.
Mm.
Semea, endelea tu kusema watu bongo benye haujui.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu hayabadilika bandugu.
Mm.
Ule Mungu mwenye alipatiaka nani? Dadake Ibrahimu, Miriam akampatia ukoma, hayabadilika.
Dadake Moise.
Unajua kama watu mingi wanagonjwa ukoma wa kiroho
Mm. Oh.
kwa sababu ya kusema watumishi wa Mungu mbaya.
Mm.
Haleluya.
Amen. Mm.
Achana na habari za watumishi wa Mungu.
Mm.
We amuka njo kiroho.
Mm.
Kwa sababu wewe unalala, ukilala utakuwa wa mtu wa kujijejije ba pasteur.
Mm.
Batu huku nje balishakuwa ba juge ya ba pasteur. Haleluya.
Amen.
Pasteur wa ule pasteur wa kagari kavere. Ndanunua kagari nyingine.
Amen.
Eh? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko siku za mwisho.
Mm.
Tuko siku za mwisho, inabidi tuambie watu kweli watoke ndani ya usingizi.
Amen.
Waebrania nasema hivi, sura 6, nena atatusomea. Tumalize mafundisho yetu.
Mm.
Tugusie watumishi wa uongo, tabia zao. Haleluya. Si nilikwambia kwamba mara watumishi wa uongo wanatokea kwa njia mbili.
Amen. Mm.
Wengine shetani ndio mwenye aliwatuma, baavoye ya diable. Ba shetani anawatuma, anawaetablire ndani ya eglise.
Mm.
Yaani wanakuya mu eglise kukuwa na mission. Bengine wanakimbiaka mu eglise, unaona akili yake tu ni maposition mu eglise.
Mm.
Eh?
Mm.
Anapenda bamutie pasteur, anapenda siku kidogo bamutie yenjo akwe sijue nani mukanisa.
Mm. Bishop, amen.
Haleluya. Yaani ninataka niwaambie kwamba shetani haiko tena anatumika mabara.
Mm.
Kule mabare ni shetani, ni ile ipepo ya ovyo.
Oh, yo Mungu.
Le vrai diable iko dans l'église.
Oh mon Dieu. Mm.
Dans l'église.
Mm.
Mukanisa njo mwenye kuona watu biko na roho mbaya.
Oh mon Dieu.
Mukanisa njo kuona watu hawasameanake. Mukanisa njo kunakuta maprobleme za nguvu sana. Zenye utakuta bapastere biko bananguka na magonjwa, bapastere biko bana kwa sababu ya kutumika biko wanatumika saba punda. Diables iko dans l'église.
Anashambulia kanisa.
Alishashambulia kanisa bila sie kujua. Wengine manabii, wengine watumishi wa uongo banafanya nini? Banatokea mule mule mkanisa. Ni watu wenye tunabaitaka ba retrograde. Mna ba retrograde?
Homme animal.
Nani mwenye anajua mo retrograde? Kiza.
Mo retrograde mimi najua kama ni wakati wanakushusha cheo, manake wanakuretrograde.
C'est-à-dire ba retrograde iko saa gizimie pasteur hapa Theo. Mimi naokoka, nishaokoka, mimi nabatiziwa, mimi nakuwa mtumishi, niliokoka kabisa, Mungu alinichagua. Haleluya. Me inafika wakati moya, haleluya. Me inafika wakati moya, inafika wakati moya yenyewe, inafika wakati moya yenyewe mimi naachana na maneno ya Mungu. Mimi naacha Mungu, mina njengea mafere zangu. Sio ya Mungu. Vinatani maliza pesa hivi vya Mungu. Mimi nakuwa maskini vraiment. Watu biko wanawina, mie niko napoteza wakati. Bishawishi biko hapo. Mimi nishapata wa kuniambia bwana, bwana wewe garso vraiment. Ulikia est-ce que ulikia kufaa vya Mungu vraiment? Sungeweza gisi ungena ba garso wengine biko nenda kule kumakuku wana make pesa zao, wana nini, mewe tu ya Mungu Mungu. Unaangalia mtu mwenye kuna niambia iko retrograde.
Na
Bale ni wabaya sana.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba ole kwa mwenye, utusomee.
Waebrania 6 mstari wa ngapi?
Mstari wa 4 mpaka wa 6.
Tusome katika jina la Yesu. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kuionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena, hata wakitubu kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu.
Mm.
Achia hapo. Haleluya.
Amen.
Basema haiko fasili. Mtu mwenyewe alishakaonja roho. Mtu mwenyewe alishakajazwa Roho Mtakatifu. Mtu mwenyewe alishakaonja Injili. Mtu mwenyewe alishakaokoka akianguka.
Mm.
Mnisikie mzuri. Chunjo kwenye watumishi mingi wanajidanganyaka. Wanasemaka muniache mie. Biblia inasema kwamba mwana mtumishi anaweza anguka mara 7 na nasimama, hautajua kwenye pastor alitubu yaka. Bongo yako.
Mm.
Shetani alishakukubana.
Mm.
Alishakukubana mateka.
Mm.
Hapo wasema Biblia inasema ya kwamba haitakuwa ngumu kwa ule mtu. Nilikupatia mfano yangu. Gisu unaniona hapa nimeokoka. Gisu unaniona hapa nimesoma masomo ya Biblia. Niko capable kugeuza, kukamata verset biblique na mimi naiprouve. Mnanisikia? Na mimi naiprouve, mimi naonyesha kama pastor anapaswa kuwa na wabibi wawili.
Mm. Mm.
Target.
Si vinaandikwa mu Biblia.
Itaje.
Na watu watakubali.
Na mimi nafungula kanisa.
Mm.
Na watu wananifuata wale wakupenda usharati.
Yo Mungu.
Wananifuata se no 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 no. Ile ndio kanisa ya vrai.
Mm.
Ya vrai ndio ile.
Lakini
Mm.
Haleluya.
Amen.
Unaona kama batumishi ya bongo biko wanabeba watu kuzimu.
Mm.
Unajua sio maana mimi nakamataka mfano yenye Biblia inasema ya kwamba Yesu sali kwake kuna pita. Munisikie mzuri. Yesu wakati kuna pita kuna ubiri, mtu mmoja wanamuita Zakayo. Ule Zakayo, munisikie mzuri. Munisikie kwenye mimi nataendelea.
Ndio.
Zakayo alipoona Yesu, alikuwa mtu mfupi, alipandaka juu ya mnini?
Ya mkuyu.
Mti wanaita mkuyu.
Mm.
Nani mwenye anajua mkuyu? Ni muti. Na ile muti jua nini akupanda kupaipai? Nani jua nini akupanda kumuti ya embe?
inaweza mwangusha.
Taanguka.
Muti ya embe inakuwa teketeke.
Mm.
Jua nini akumpanda kumuti ya avoka?
Mm.
Samwa pale kukua miti ya avoka, lakini Biblia inasema ya kwamba kulikuwa nini? Mkuyu, sycomore. Ile muti haikuwa n'importe quel muti. Ile muti ina alama, ina sinye ya kanisa ya Mkristo kuangalia mahali kwenye anaweza kupanda ili amuone Yesu Kristo, mahali kwenye anaweza kupata uhuru ya kumwabudu Mungu ili siku moja uone Mungu.
Amen.
Najua ya kwamba ndugu yangu, kuko makanisa zenye zitabeba watu kuzimu na ziko zinabeba watu kuzimu.
Mm. Mm.
Watu watanielewa mzuri.
Mm.
Ase wale watu ba retrograde biko très dangereux.
O maneno.
Mu français bana baitaka ba homme animal.
Mm.
Alléluia.
Mm.
Iko babaya sana kushindia hata mpagani.
Ndio.
Mtu mwenyewe alishakaonja na naanguka, iko mubaya sana hata kushindia mpagani.
Mm.
Biko na tabia zao, na nataka nigusie ili siku ya leo ndugu yangu usikuwe mtu, batu wasikutishe, batu wasikuogopeshe, batu wasikubebebebe, wasikukumbe.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Ujue tabia za batumishi ya kweli na tabia za batumishi ya bongo. Tabia ya kwanza, tabia ya kwanza yenye nilipenda kugusia leo, banapenda kuonekana nje, Ukimwona kwa nje,
Mm.
Unamwona kwa nje anaonekana sa mutaratibu,
Sage.
Mutaratibu, Wakimwona kwa nje anaonekana sa mutaratibu, kuna hekima, mebye biko ndani mwake ni vibaya.
Mm. Mm.
Soma Mathayo sura, utasoma nyumbani, andika quelque part. Matthieu 23:28. Kitu ya pili, tabia ya pili ambao wanakuwa nayo matumishi wa uongo na wala manabii wa uongo wala waprofeti wa uongo wala waevangeliste wa uongo wala waapotre wa bongo,
Hakuna.
wanajionyesha kama kondoo, kumbe ni chui.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Nyumbani utasoma Mathayo 7:15. Mathayo 7:15. Tabia ya tatu.
Nini? Nothing.
Tabia ya tatu wanasema banaonyesha kuwa bakuraje. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nakwambia courage ya mtu mkazi ya Mungu sikutishe. Haleluya. Kwa wenyewe biko bakuraje, kumbe iko na courage, iko na bidii, ile bidii iko na viser kitu fulani.
Finish. Go.
Nikupatie mfano. Iko sa par exemple dada yetu kule anasimama kule nyuma, Labda ni mrembo, ni mzuri. Me utaona garson anakuya mkanisa, courage. Haleluya.
Amen.
Courage, anaingia mkorale, anaingia mkorale. Courage bwa, ukimwambia fanya hivi, atakuwa kabisa wa nini? Kumbe unaanza ni courage ya Mungu. Haiko courage ya Mungu bandugu. Alitumwa. Mwangalie watu mkanisa. Bapastere mwangalie wenye wanawazunguruka. Haleluya.
Amen.
Mwangalie wenye wanawazunguruka. Kumbe courage ni za iko na viza yake, pla yake, siku ataipataka njo mtamuonaka.
Yeah.
Mtaona face B yake.
Oh. Mungu.
Kitu yengine utaona watumishi wa bongo batajifanya kuwa kukamata majina mabishop, archbishop, arkanje kama nini. Mimi sipendezi zile majina. Mimi nasema kataka Mungu anaweza nipatia neema ya kunifungua makanisa nini. Niko kwanza natoshaka ya pasteri mtakuwa ananiita tu mtumishi. Mimi napenda tu kale kajina mtumishi.
Amen. Mtumwa.
Mtumwa. Kwanza inajua jina yangu mtumwa. Jina yangu ya ndio, jina yangu ya family name yangu ni mtumwa.
Mtumwa.
Haleluya.
Inakuwa mtumwa, mtunwa.
Iko même sens. C'est-à-dire niliulizaka historia ya ule mtumwa iko na hashe banaita mtumwa. Mtumwa ni kusema mtumwa tu. C'est-à-dire wakati ya Babelge ule grand-père yangu balimpenda Babelge. Sasa kumpenda ye habakukuwa na mtatiza kumuunini, bakampenda bakamutia voyer. Sasa yeye kazi yake alikuwa anapeleka kama barua. Njoo akamwita se katumwa katumwa katumwa. Haleluya. Njoo alikuwa ka voyer.
Mm.
C'est-à-dire jina ile haina kabisa. Majina zingine zinakuwa kama yalala manani zikuwa na sababu bame yako kuna sababu ya mzuri.
Mateso, machozi.
Machozi. Haleluya. C'est-à-dire batumishi ya leo bamingi babongo banduku batabambia mimi niko bishop, mimi niko reverend pasteur. Bakimkaribisha mkanisa, mimi ni reverend pasteur Theo. Unasema banduku huyu jina juu kazi. Haleluya.
Amen.
Niko nabaambia kweli, watu hawabijue hivi vitu niko nasema.
Amen.
Bamebakia tu kukritike nini? Musikie kwamba hizi majina nazo ziko ni kwa miko ziko moke miko wa mwangalisho.
Mhm.
Marshi Bishop.
Mm.
Mbona babeni hino na beni wanamuitaka niko evangelist.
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 Benin.
Beni hino anafaa umati wa watu evangelist.
Joyce Meyer.
Joyce Meyer evangelist.
Evangelist. Amen. Mm.
Batu njo banakuwa na maconfusion.
Amen.
Banakuwa maconfusion, abajuwake kusoma Biblia banawazaka hata evangelist zifungula kanisa.
Mm.
Anaweza.
Mm.
Zile majina zinatosha watu mapenzi ya Mungu. Mimi nakuwa mrefu sana, acha nimalize. Mimi nataka maliza. Asema watumishi wengine wa uongo watajaribu kufanya mamiujiza.
Mm.
Ile mtumishi mmoja yuko kule Kampala, anakamata tu kamushwari. Yeah, hey, ah, we, ah. Unajiuliza, eske ile ndio itaokoa watu?
Mm.
Ile ndio itabeba watu mbinguni?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Miujiza ni mzuri. Mais eske ile Yesu alikuwa anafanya ndugu vraiment. Hata kama Yesu alisemaka tutafanya vya mingi kumshindia.
Mm.
Vya mingi kumshindia. Hapa niliangalia ku Facebook, niliona nafasi wengine biko watu biko wanakula mayani. Pastor anatosha watu mutere, anasema bakule mayani.
Vraiment.
Ile pelouse.
Vraiment. Shetani anaingia mu watu. Vraiment na mimi ningelikuwa pale ningekemea hata ule kama alikuwa shavute watu. Sio kama ile ni envoûtement.
Ndipo
Utasikia mukanisa makri zingine sasa sasa mimi nasema mfe olololo na nyinyi mfe olololo. So, hizi makrizi ese ziko na labda alitosha kuzimu akona bambia mlalamike olololo. Na watu wote asa nikisema la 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 na nyinyi mnasema la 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 la. Asa nikisema mfae hivi na nyinyi mnafaa hivi. Eske vile vinasaidia kwa nini?
Hakuna.
Mtumishi wa bongo.
Mm. Mm.
Mafundisho yangu simalize, tusimame pale tumalizie pale.
Mm. Tuendelee. Oh Yesu.
wewe masamehe watumishi wako.
Oh.
Jina la Yesu ni ngome imara.